Kuna mambo ya kwanza, kuna mambo ni ya kwanza, kuna mambo yako mbele, mengine ni sio kipaumbele, sio kipaumbele. Sio. Na jambo ambalo linatakiwa leo la kwanza, ukilifanya la pili umeharibu. Kwa mfano, hapa kila mtu amevaa nguo. Kuna nguo inabidi uvae kwanza. Huwezi kusema mimi sijali, nguo ni nguo tu, nazivaa zote mwili mmoja, nguo ni nguo. Ya pili naweka juu, ya kwanza nakaa juu. Si nimevaa tu? Okay, atakuwa amevaa hajavaa? Amevaa hajavaa? Ile ya ndani, ile akiamua anza na suruali, alafu ya ndani ndio anaweka juu. Amevaa hajavaa? Amevaa hajavaa? Kavaa nguo zote au pungufu? Nakuuliza swali, kavaa nguo zote au pungufu? Kuna shida? Kuna shida? Kuna shida? Sio tu ndio kubwa. Usiseme kuna shida, ongezea kuna shida kubwa sana. Shida nini? Kuna kitu ni cha kwanza, yeye amekifanya kuwa cha pili, amekuwa kituko. Akija hapa watu wa protocol na mashujaa wanamkamata. Hata akisema jamani niacheni nisikize neno la Bwana, nataka nigange moyo, anasema sikiliza wewe, hapa vichaa hawaji. Mimi sio kichaa, wewe ni kichaa. Kwa nini? Kipaumbele. Kuna jambo ni la kwanza, yeye amelifanya la pili. Ingawa amelifanya sio la kwanza, sio la kwanza. Ndugu zangu, Mungu ana mambo ya kwanza. Na unapodili na Mungu kuna mambo anakupatia kwanza. Mengine ni ya baadaye, atakupatia baadaye. Kuna jambo anakupatia kwanza. Unapotegemea akupatie la pili na yeye anawaza la kwanza, utaumia, kwa sababu lazima kwanza amalize la kwanza ndio alete la pili. Kipaumbele kikubwa cha Mungu, nisikilize, sio kuwapatia watu wake vitu, sio. Sio. Na huu kweli uzame kabisa ndani ya moyo wako. Kipaumbele cha kwanza cha Mungu sio kuwapatia watu nafasi, sio, sio, sio. Kipaumbele cha kwanza cha Mungu ni kuwajengea watu wake tabia za kiungu. Yes, tabia za kiungu. Sio kuwapa vitu, ni kuwapa tabia, tabia zake. Hizi tabia ndio zinafanya vitu vikija havikuharibu. Ni tabia. Kwa Mungu anadili kwanza na tabia ya mtu, amtengeneze, amtengeneze ndio ampe nafasi inayomhusu. Amtengeneze, amtengeneze ndio ampe vitu vinamhusu. Tabia. Tabia. Na kuna vitu ukivipata kabla tabia haijawa sawa vinakuharibu. Unaharibika. Unaharibika. Kwa Mungu ni makini sana. Anataka kwanza amtengenezee mtu tabia za kubeba vitu ambavyo anataka ampatie. Tabia ibebe nafasi ya ambayo anataka ampatie. Ndio maana mtu yeyote ambaye anaenda juu sana huwa anatakiwa ashuke chini sana. Lakini itakuwaje ashuke chini? Anajengewa tabia kabla hajaenda juu sana. Tabia, tabia. Yes, tabia. Na Mungu anaweza akupitishe mahali pagumu kwa miaka mingi ili tu akutengenezee tabia ya kiungu ili ibebe vitu vya kimungu. Tabia. Mungu anaweza kukupitisha mahali pagumu miaka mingi, miaka mingi, ili akuondolee vitu, akuondolee tabia ambazo zitakuharibu ukipata vitu. Ndugu zangu, sio watu wengi wana uwezo kushika vitu vyenye utukufu wa Mungu. Sio watu wengi. Sio watu wengi. Ndio maana watu wote ambao Mungu alitaka kuwapatia mambo mazito, aliwapitisha sehemu ngumu, sehemu nzito, ili awajengee tabia za kimungu za kustahimili vile vitu au zile nafasi. Lazima. Yes, tabia. Kwa unaweza leo hujaolewa, Mungu anakuandaa tabia sababu anataka uolewe na mtu wa namna fulani. Yes. Kwa Mungu anazuia, anamfukuza mbali yule mtu mpaka kwanza adili na tabia zako.
Kwa sababu ukipewa ndoa hiyo itakushinda tu, utaharibu tu. Ingawa ni ndoa ya Mungu, ni Mungu amekupa, lakini amekupa ukiwa bado na tabia za kitoto, tabia za kidunia, na hii ni ndoa ambayo inabidi itimize kusudi fulani la kimungu. God is very strategic. Mungu yuko vile. Kuna ndoa ya kimkakati. Yaani kuna ndoa za kimkakati. Sasa umenielewa? Ni ndoa. Unajua kuna ndoa nyingine mnaoana mzae watoto. Kuna nyingine ni ya kimkakati, ni Mungu anamweka mtu kwenye nafasi ya kimkakati kwa ajili ya kujenga ufalme wake. Ndoa kama ya Esther ni ndoa za kimkakati. Kwa hiyo mtu lazima atengenezewe tabia ili akiwa mke wa rais bado aweze kufunga na kuomba siku tatu. Yes. Mungu anajali sana tabia. Ni tabia hubeba vitu vya Mungu vikadumu muda mrefu. Ni tabia, ni tabia. Tabia ina nguvu kuliko kipawa. Tabia. Tabia ina nguvu sana. Na kinachomfanya mtu astahimili mambo aende mbali sio kipawa. No, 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 no. Ni tabia. Kipawa kinaweza kufungua nafasi mtu akaingia akakaa na wakuu, tabia ikamtupa nje. Yes, tabia. Tabia. Yaani Mungu anaweza kabisa akamfungulia mtu mlango kabisa, akaingia akakaa na wakuu. Tabia zake sasa zitamwaibisha Mungu. Kwa hiyo Mungu ataaibika. Kwa hiyo Mungu anaona huyu mtu nampeleka pale, ila itabidi nimtengenezee tabia zangu ili nimpe kitu changu. Kwa Mungu anakuwa na kitu chake kina utukufu, kitakufanya uwe mtu maarufu. Hivi unadhani mtu kama baba yetu, baba ni mtu maarufu sana sana sana, lakini muone alivyo. Baba ni mtu wa watu, hana makuu, kila mtu anaongea naye. Ingekuwa ni mtu aina fulani, wewe tu una washirika wa 12 Facebook. Tayari ukipita tu kila dunia lazima ijue ndio wewe umeingia sana, umepita. Tabia. Tabia. Kwa Mungu umjengea mtu tabia. Kwa hiyo Mungu anaweza karuhusu magumu. Kwa kipaumbele cha Mungu, kama wewe unawaza vitu na nafasi, kwa Mungu ni namba 2. Kwa utakuwa unataka kitu cha pili ndio kianze, utakuwa kama yule jamaa yetu aliyevaa suruali kwanza, afu ile ya ndani akaweka juu, afu anataka tuamini hana shida. Tabia. Yaani kuna nafasi ambayo ni ya kwako, nafasi kubwa, ni ya utukufu. Ukipewa huna tabia za kiungu, inakuharibu, unaharibika. Kuna watu waliharibika waliposhika hela. Hela tu. Na sio hela ndefu, na sio hela ndefu. Unajua kuna mtu ana hela za kawaida tu. Hapa mjini watu wote, watu wengi sana wana hela za kawaida sana. Wengi sana. Hiyo fujo, sikiza fujo zake. Unapoenda kuwapa watu ofa ya kitimoto kilo 7, hiyo ni hela ya kawaida mno. Ni hela ya kawaida sana hiyo. Unapoendesha gari lina power window IST, una hela ya kawaida mno. Unapojenga nyumba si gorofa, ni hela za kawaida sana, kawaida mno, kawaida sana. Ila ingawa ni hela za kawaida, mtu ambaye hajatengenezewa tabia fulani anaharibika. Anaharibika. Watu wengi wameharibiwa na vitu. Vitu sio vibaya. No, no, no. Hela sio mbaya. No, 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 no. Sio nafasi ya ukuu sio mbaya, ila ni mtu amepewa nafasi ya ukuu, hajatengenezewa tabia, hajapata tabia ambazo zinaendana na hii nafasi. Kwa hiyo anaharibika. Kwa kipaumbele cha kwanza cha Mungu sio akupe vitu. No, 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 no. Akujengee tabia, tabia ya kiungu, tabia ya unyenyekevu, tabia ya kuvumilia. Uvumilivu. Mungu anamiliki dunia nzima, ila ana kiburi. Wewe tu hata tu mtaa umiliki. Tena sio mtaa. Hivi ikitoka mtaa Hata familia, okay, hata familia una sababu mtaa ni mkusanyiko wa familia nyingi. Si ndio? Si ndio mtaa? Mtaa ni mkusanyiko. Wewe bado ni house boy tu, house boy. Unafagia uwanja. Unalisha ng'ombe majani, ila umejaa kiburi. Au niambie kitu. Au niambie kitu. Au niambie kitu bana. Au niambie kitu. Mkata majani huyo. Haumiliki hata nyumba, yani siongee nyumba ya kujenga, yani huna yani hakuna sehemu hapa duniani panaitwa ni kwako, hapapo. Yani hapa duniani hakuna sehemu ambayo utasema hapa ni kwangu, hapapo. Ni kwa mjomba. Lakini amejaa kiburi. Amejaa kujisikia. Amejaa ni mtu, anajua ni mtu wa class. Sikiliza. Kuwa na degree ni jambo dogo sana. Sababu degree yote umesoma kitu kidogo sana. Degree ya maua. Umesoma mambo tu ya maua tu. Tukikuleta kwenye mambo mengine ya microchip, digital circuits, mtupu ni mtupu. Mweupe. Mtu asikutishe, hata mtu anayeitwa profesa amesoma kitu kidogo sana, ni kidogo mno. Ukimleta mambo ya Kiswahili na hau mbinu nini nyingine, na hau vitenzi vingine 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 vihusishi vingine vihusishe, vingine, endelea, go deeper. Misawe, unafahamu misawe, misawe, Misawe. Una degree, una masters, ila hujui misawe. Mtu anajisikia and diploma, an advanced diploma hapo ya kufuga nyuki, beekeeping. Wala sio bookkeeping. Others are doing bookkeeping, you are doing beekeeping. Mimi najisikia. Unajua hapa degree ya kwanza hapa ndo tumaliza degree ya kwanza ya kwanza. Degree ya kwanza. Degree ya kwanza nimefanya nini mpaka unatembea, unajua you know actually. Na Kizungu ni lugha kama Kichaga, ni lugha tu. Kizungu na Kichaga ni kitu kimoja. Ila tu Kizungu ni Kichaga cha Ulaya, ni Kichaga tu, ni Kichaga. You know, actually. Yaani kujua Kizungu, Kizungu ni lugha. Unajua huwezi kupima akili ya mtu. Kama jamaa ana akili, anaongea Kinyakyusa. Unasema hivyo? Ni lugha, ni lugha. Haina tofauti na Kisukuma. Kipaumbele cha Mungu ni kumjengea mtu tabia. Sasa nataka nikuonyeshe mtu ambaye alipata kitu kikubwa na hakuwa na tabia kikamharibu. Nikuonyeshe. Tusome kitabu cha Samueli wa kwanza. Nataka nikuonyeshe tofauti ya mtu ambaye Mungu anaruhusu apitie mambo magumu kwanza ili amtengenezee tabia. Kuna mambo Mungu ameyaruhusu tujifunze. Kuna wakati Mungu anampa mtu kitu tujifunze, kama mmeona? Si mmeona huyo akupita. Unamwona kijana mmoja leo anachunga punda, kesho kutwa ni mfalme wa nchi. Hakuna muda wowote amepita atengenezewe tabia za kifalme. Anapewa kitu kikubwa ila ni mchunga punda. Hajatengenezwa, ametoka kuchunga punda leo, kesho kutwa rais wa nchi. Hana msingi wa tabia, hana. Uone alivyokuwa. Aliharibika. Sio muda mrefu, aliharibika. Akaanza kuwa anabishana na aliyempaka mafuta. Yaani anaambiwa kabisa, Bwana amesema nenda Amaleki wachinje wote, kila kitu usibakize. Umenielewa? Ndio. Anaenda anabakiza baadhi ya kondoo, alafu anabakiza pia mfalme Agagi.
Alafu huyu ambaye ametumwa na Mungu amwambie aende, anamtokea. Anasema bana, na usiku kucha huyu bwana alikuwa na Mungu, anamlilia Mungu. Yaani God was very disappointed. Yaani Mungu amehuzunika na Mungu, kuna mambo Mungu akiongea anasema najuta. Mungu anasema najuta. Yaani najuta kumchagua Sauli kuwa mfalme. Ndugu yangu, kama umewahi kumchagua mtu kuwa mchumba, kuwa mume, kuwa mke, baadaye ukajuta, wewe sio wa kwanza. Hata Mungu naye amekujuta. Mungu na uungu wake pia alijuta. Kwa usijilaumu sana, usijilaumu, take it easy. Mungu anasema najuta. Nimemfanya, nilimtawaza jamaa awe, najuta. Samueli anamlilia Mungu usiku kucha kwa ajili ya Samueli, kwa ajili ya Sauli. Asubuhi sasa anamwendea ili atengeneze, yani anamwendea ili kama amwambie bwana umechemsha, Mungu amekasirika, tubu. Mr. I know it all. Sauli ni Mr. I know it all. Mjuaji. Ndio maana watu wajuaji. Yaani watu wajuaji. Yaani kuna mtu unaongea naye amekuja umshauri ila yeye ndio anakushauri. Wako yaani kuna washirika, yani mshirika kichwa maji hasa, yani anakuja ana shida ya ndoa. Anakuja umshauri, ila yeye anaanza kwanza kushauri. Kama hapana, sio hivyo mume wangu, unajua hiyo unayoongea it depends na aina ya mume. Aina ya mume wangu sio hiyo, pasa sio hiyo. Yaani kwa aina ya mume wangu, yani inabidi hapo sasa hiyo point ya pili itoe hiyo. Yaani kwa aina ya mume wangu ndio uongeze point ya 4. Kama unayajua, mbona umekuja? Mbona umekuja? Samueli anamwendea Sauli. Samueli ameongea na Mungu, Mungu amekasirika, Mungu anajuta. Kwa anamwendea ili amtengene. Sikiliza, mara zote Mungu anaporuhusu usikie makosa yako, anataka akusaidie. Mara zote. Mara zote. Mara zote. Mungu anapenda rehema kuliko hukumu. Yes. Kwa Mungu anaporuhusu, ndio maana kuonywa ni baraka kubwa sana. Ukiwa na mtu anakuonya, umebarikiwa sana. It's a very big blessing. Kuwa na mtu anakuonya kama hapo umekosea, acha. Ni jambo la baraka. Ni jambo la baraka. Ni jambo la thamani kuonywa. Kwa Samueli anaenda kumuonya, maana Sauli ni kijana wa Samueli. Yeye ndiye anapaka mafuta. Kwa hiyo Samueli pia ameumia, hataki ampoteze. Hataki apotee. Kwa anamwendea ili amwambie bana, tubu. Jamaa hata kama hajafika, Sauli anaanza, ubarikiwe na Bwana. Nimetimiza amri ya Bwana. Samueli anamwambia Sauli, nasikia sauti ya kondoo, utasemaje? Sema, mimi nimetii sauti ya Bwana. Mimi nimetii. Wale kondoo, wale kondoo sadaka. Mambo ya sadaka. Tumeona kwamba huyu Bwana apewe sadaka. Alikwambia hivyo, atumeona tu sisi hivyo. Ili anabishana. Anabishana na Samueli. Anabishana. Ile courage, ule ujasiri kubishana na baba yako. Yaani aliyekutia mafuta. Ulikuwa kijana, ulikuwa you are nothing. Ulikuwa mchunga punda tu wewe. Ulikuwa si kitu. Na Samueli akamwambia, ulipokuwa si kitu machoni pako mwenyewe, Mungu alikuwa mafuta, nilikutia mafuta ukiwa you are nothing. Ulikuwa si kitu machoni pako mwenyewe. Leo una guts. Leo una ujasiri kubishana na mimi ambaye nimeongea na Mungu. Yaani wewe una ujasiri, wewe hata Mungu hujamsikia. Ila una ujasiri kubishana na mimi ambaye nimesikia sauti ya Mungu anayejuta kuhusu wewe. Sema hakuna, nimetii. Siku nyingine akaambiwa, utangoja Gilgali siku 7. Alafu nitakuja nikwambie mambo ya kufanya. Nisubiri Gilgali, nisubiri. Umenielewa? Ndio, ndio baba, nimekuelewa. Ile siku ya 7 aliambiwa ninakuja siku ya 7. Ile siku ya 7 Samueli anafika, jamaa tayari katoa dhabihu. Anasema, bana, mimi niliona watu wanaondoka. Niliona tunachelewa.
Niliona ni shida ni wewe umechelewa. Siku ya saba itakuwa uniambie ni siku ya saba asubuhi, mchana au jioni. Sasa wewe uliposema tu siku ya saba, mimi ilipotinga siku ya saba asubuhi ujaja, nikaona uji bana. Hawezi kusubiri. Hawezi kusubiri. Haraka haraka. Samueli anamwambia Bwana angeufanya imara ufalme wako, lakini amekunyang'anya, amempa jirani yako ambaye ni mwema kuliko wewe. Unaona amepoteza kitu. Kwa nini? Sababu alikuwa tu mchungaji tu wa punda. Kesho yake ikulu. Kwa ina maana huyo hakuwa na tabia za kimungu ambazo zinaendana na nafasi ya kuwamiliki watu wa Mungu. Sababu alipotiwa mafuta aliambiwa Bwana anakupaka mafuta uwamiliki watu wake Israeli. Ina maana, na ndio maana kuna nafasi ambayo usikimbilie vyeo. Kuna nafasi ukipata nafasi fulani hujapata tabia inayoendana na nafasi, unaharibu. Usikimbilie kuolewa, tengeneza tabia. Tengeneza tabia. Usikimbilie kuoa, tengeneza tabia za kuwa baba. Sababu ukiwa unakuwa baba, sio boyfriend. Unakuwa baba. Baba ni mtu ambaye lazima awe na ukifua. Mambo zile, yeye ndio shock absorber. Yaani mambo yote, yeye ndiye msingi. Baba akicheza tu kidogo nyumba iko chini. Wewe ndio msingi. You are a father. Hello? Hello, mpo? Wanaume aliyesinzia mwamshe. Unapo unakuwa baba. Sio boyfriend, baba, na ni majukumu makubwa sana. The highest calling of any man is to be a father. Wito mkuu kuliko wote wa kila mwanaume ni kuwa baba. Sio kuwa mfanyabiashara, ni kuwa baba. Baba. To be a father. To be a father. Na unakuwa baba wa ile ndoa yenyewe ulioianzisha, baba ile familia, na yeyote atakayeingia pale, wewe ndiye baba. Unakuwa baba. Wewe ndio baba sasa. Unakuwa baba mpaka mke wako, wewe ndio baba. Wewe ndio baba. Hana tena kwa ameondoka, kwa walimwaga, walimsendo, wewe ndio baba. Ni kazi hasa kuwa baba, ni mzigo hasa. Unahitaji tabia fulani za ubaba, kuvumilia mambo. Wetu baba gani ambaye anazira? Unasusa, baba anasusa eti amesusa sasa, amehamia Bonyokwa sasa. Sababu mke wake yani anazingua, anaongea sana. Huyu wife naye, huyu wife anaongea sana. Kwa hiyo na kuacha hapo ujifunze. Bo, ajifunze vipi? Baba anasusa. Ila wewe ni special, ila wewe ni special. Unakimbia familia ya kwako, nyumba yako. Nasema hapana bana, hanisikilizi bana. Hakusikilizi. Angekuwa hakusikilizi asingetoka kwao. Wanaume kimya wananicheki mimi ipi na wacheki. Dunia imejaa machafuko kwa sababu hakuna wababa wanaowajibika. Yes, irresponsible fathers. Kuna chaos. Irresponsible fathers, yani hana tabia, hajatengeneza tabia za ubaba. Anasusa jambo dogo, kelele mpaka nyumba ya pili. Nishakwambia, shakataa, mnaelewa jamani, najitoa kwa ajili yenu, amsikilizi. Ujitoi ni majukumu yako, ndio maana kuwa baba. Sio hisani. Hiyo sio hisani. Ni wajibu. Nashangaa sana hapa, nawalisha, nawalisha, nawatunza, amnisikilizi. Jamani, hivi nyewe mkoje? Baba, we ni baba. We ni baba mwenye nyumba, umesusa, umekasirika, uongei sasa. Baba amenuna sasa, amekwazwa. Baba anakimbia familia baba. Anasema nikapoze kichwa kimechemka sana, niwache. Wewe ulidhani ndoa ni nini?
Wewe sio boyfriend, wewe ndio baba. Eti ngoja niende kwetu nikapumzike. Kwenu wapi? Yaani wewe pia unashangaa. Plastic boys. Ndio maana issue ya ndoa ni issue ya wanaume, sio ya wavulana, ni issue ya wanaume. Kuwa kwanza, baki kwenu kuwe kwanza. For this reason a man, not a boy. For this reason a man shall live. A man, not a boy. Marriage is not a game of boys. Boys stay at home. Baki kwenu ujengewe tabia za kuhimili mambo, misukosuko ya maisha. Wewe uko pale, unakuwa yani wewe unaishika familia pamoja. Wewe ndio baba. Wewe ndio baba. Pokea mzigo, ndio maana ya kuwa baba. Na hakuna maombi ya kujigeuza wewe mama, utakuwa baba. Tabia. Sasa mtu anakimbilia ndoa, anadhani anakwenda kuwa boyfriend. Amejaa vimichezo vya kijinga vya kimapenzi vya kijinga. Ana vimichezo vya kijinga jinga, tena pia anataka apeleke posa. Yaani bado ana vimichezo vya kususa, kununa, hawasemeshi. Nenda kama baba, yani pia aitwa baba mwenye nyumba, baba. Tabia. Kwa Mungu kabla hajakupatia kitu, kipaumbele cha kwanza cha Mungu sio akupatie ndoa. No, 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 no. Akupatie tabia za kuhimili ndoa. Tabia ya kuhimili ndoa. Kwa sababu utakuwa baba wa hata mke wako. Mimi nilipo mke wangu, siku moja nikagundua inatakiwa aitwe jina langu. Nikaenda mahakamani. Yes. Jina lake nikamwambia kuanzia leo wewe ni Jenny Baraka Thomas. Nikaenda kwa hakimu. Akaandika sehemu fulani hivi, change of name. Kwa pale kwangu kila mtu surname yake ni Baraka Thomas Tege. Kila mtu. Kila mtu. Yes, kila mtu. Kwa anaanza kwanza yeye ni Jenny Baraka Thomas Tege. Seba Kujiwe Baraka Thomas Tege. Kamikazi Baraka Thomas Tege. Kaneza Baraka Thomas Tege. Nimemaliza mpaka saizi. Nimemaliza. Nilienda mahakamani. Kaongea na hakimu, badilisha jina, badilisha jina. Ingawa mahali sijamalizia 50,000, nitamalizia tu. Mahali gaishi, mahali gaishi. Mahali aishage bana. Kumaliza mali ni kiburi sana na kujiinua kwamba una hela nyingi sana. Kwa Mungu unapokosa wewe unawaza mbona sipoi kitu, kumbe Mungu anawaza akujengee kwanza tabia. Wewe unawaza vitu, yeye anawaza tabia. Wewe unataka cha kwanza iwe ni vitu, yeye anataka cha kwanza tabia. Kwa tayari hapo unaona vitu vinachelewa, kumbe anakuchelewesha akujengee tabia. Tabia. Tabia za kiungu. Tabia. Tabia ya kuvumilia, uvumilivu. Kwa Mungu anataka akukawize. Unakawia kupata kazi, kupata ndoa, kupata aina fulani ya maisha, maana Mungu bado anakutengeneza. Inachukua muda kumtolea mtu baadhi ya vitu. Ilichukua siku moja kuwatoa Israeli Misri. Ilihitaji miaka 40 kuitoa Misri ndani yao, kuwajengea tabia inaendana na nchi wanaenda kuingia. Yes. Tabia. Na hicho ndio kifungo cha watu wengi, tabia. Sio kipawa, tabia. Mtu alivyo sura yake anapendeza, anavutia. Muoe, utagundua ni ole wa nchi na bahari. Muoe uone. Muoe uone. Unatisha na anavyoimba. Lime. Kana kwamba mnaenda kuunda bendi eh? Unahisi mnaenda kuunda bendi ya familia eh? Unaoa sauti eh? Unahisi mnakwenda kuanzisha kikundi cha maombi nyumbani eh? Kikundi cha kama napenda anavyoomba kwa kweli, yani lazima tu, yani nikioa huyu nitakuwa Siombi, yeye ananiombea, wife atakuwa anamaliza yote. Utamkuta amenuna, anasubiri bango la Valentine alioni, anasubiri ua. Naombi, naombi, naombi tena, naombi tena, ameshastaafu, amestaafu maombi. Na wewe ulioaga maombi, ulioa maombi, pole kaka, pole kaka, alioaga maombi. I say. Kipaumbele cha kwanza cha Mungu sio akupe vitu. No, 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 no. Ndio maana anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake yote, na haya mengine ni ya pili, nitawazidishia. Ukishatengeneza tabia inaendana na nafasi, ndio Mungu sasa anakupatia nafasi. Yes. Kwa unapokosa unawaza vitu, mbona sipati hela? Mbona sipati ndoa? Mbona sipati kazi? Mungu aliahidi ananipa, mbona hanipi? Mbona sipati? Kumbe Mungu yeye hicho sio kipaumbele. Yeye anafanya shughuli, anakujenga pole pole na hana haraka. Mungu hana deadline. Hana deadline. Miaka yote yupo. Naye wagafi, achoke, azeeke. Tabia. Kwa sababu unamuona Daudi sasa. Kwa Samueli anampaka mafuta kijana mchungaji, baada ya siku chache anakuwa mfalme, anaharibika kwa sababu hakuwa na muda wa kutengeneza tabia ya kubeba ufalme wa taifa takatifu. Baadaye tena anampaka mafuta kijana ana miaka 14. Ila huyu baada ya kupaka mafuta akiwa kijana mwenye umri mdogo kabisa, miaka 14, haendi ikulu. Yeye anaanza kutengeneza tabia. Anapitia magumu kwa umri, kwa muda wa miaka 18. 18, mafuta anayo, nafasi hana. Mafuta amepakwa ya ufalme wa nchi yote, ila bado hajawa mfalme. Anasota, anaenda kwanza baada ya mafuta polini, anaua dubu. Hata baada ya kuua dubu bado sio mfalme. Baadaye anaenda kwa mfalme kumpigia kinanda. Iko tofauti ya kuwa mfalme na kumpigia kinanda mtu mwenye mapepo, tofauti kabisa, tofauti. Na anafanya kazi, anafanya, hana haraka. Ingekuwa wewe una mafuta ya kuhubiri na anayehubiri Mungu amemkataa, ungemfyeka wewe, ungemponda wewe, ungemngoa wewe, ungemuua wewe, kufa, pisha, pisha nafasi yangu hiyo. Mungu ameruhusu abaki aliyemkataa ili Mungu ameshatoa somo. Mtu anapopewa nafasi haraka haraka anaharibika. Premature exposure, very dangerous. Premature. Yaani anasema kuinuliwa kwake mpumbavu kutamwangamiza. Hilo ni andiko. Yaani mtu anapoinuliwa nafasi ya juu ila hajatengenezewa tabia zinaendana na hiyo nafasi, ataangamia tu. Hawezi kubeba ule utukufu, hawezi kubeba, hawezi kubeba, ataharibikiwa tu. Ila watu hupenda vitu, nafasi bila tabia. Haraka haraka, haraka haraka. Daudi anaenda vitani, anamua Goliati. Mpaka hapa hata afahamiki. Sababu mfalme anauliza, kijana wa nani huyu? Ingekuwa wewe ufanye jambo kanisani afu ugundue hatukufahamu. Nashangaa sana. Ina maana hawanifahamu. Yaani hawanijui. Amemuua Goliati. Hata baada ya kumuua Goliati hakuwa mfalme na wala hakuwa mkuu wa majeshi, akawa ni mbeba silaha wa Sauli. Bado na mafuta. Anambebea silaha mtu ambaye Bwana amemkataa. Anafanya kazi chini ya mtu ambaye Bwana amemkataa, na yeye ana mafuta ya hiyo nafasi, lakini bado very humble, anajitengenezea tabia. Tabia. Tabia.
Anafanya kazi kwa bidii. Maandiko yanasema Daudi akatenda kwa busara sana. Mfalme, watu wanaimba nyimbo za kumsifu baada ya kuharibika, wanatunga nyimbo wanawake ambao vitani hawakuwepo. Ile wanasema Daudi ameua makumi elfu. Kweli mlikuwepo? Ndio maana watu wanakusifia sifa za uongo. Daudi hakuwa makumi elfu, alimuua Goliati mmoja. Goliati sio makumi elfu. Uwe makini na sifa za watu, zinakupeleka juu. Goliati, Daudi ameua makumi elfu, ila Sauli elfu tu. Yaani wanataka ionekane Daudi ana mafuta, ana upako, ana uwezo kuliko mfalme wa nchi. Daudi anajua form, anasema sikilizeni, hata hicho pia hainitii kiburi. Nitaendelea kufanya kazi chini ya huyu huyu aliyekataliwa, huyu huyu. Ndio maana Mungu anasema nimemwona Daudi, mtu anayeupendeza moyo wangu. Daudi anapitia sekeseke, mfalme anataka amuue. Kulikuwa na majaribio zaidi ya 15 ya mfalme wa nchi amuue Daudi, anamsaka amuue, ila Daudi very humble, halipizi kisasi, ametulia tu, anafanya kazi kwa bidii. Mfalme anamwonea wivu, anataka amuue, yupo mpaka kuna wakati anakimbia nchi. Kila sehemu mfalme anamsaka, anakimbia nchi. Kijana ana mafuta, ila wakati bado anapita kwenye dhiki, kwenye tabu, ili Bwana amtengenezee tabia. Tuna watu wana haraka mpaka unaweza anaenda wapi? Kuna watu wana haraka ya kuwa mchungaji kiongozi. Yuko hapa lakini hawezi kutulia. Sema naona moto unaniwaka pastor. Naona kama vile nachelewa. Watu wanafia dhambini. Sikiliza, dhambini wameanza kufia hata kabla hujazaliwa. Haraka haraka tu, mtu ana haraka, nachelewa, mbona wanipatie mic? Mimi pia niimbe, mimi pia ni solo, mimi pia ni solo, mimi pia ni solo, mimi naimba, mimi naimba, nipeni mic. Yaani yeye hataki aje hapa. No, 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 mimi sio hapa, mimi ni wa pale. Hataki. So mimi sio step, mimi sio wa step. Hii step wanacheza wasio na sauti. Mimi naimba sauti ya pili ile ambayo ya kubana, sauti ya pili ya kubana na ya kwanza ya kulegeza. Hebu nipeni nionyeshe namna ya kuimba. Nipeni mic niwaonyeshe namna ya kuongoza sifa. Kuna namna ya kuongoza sifa kwa mafuta mapya. Nipeni mic. Ana haraka. Na yeye haya ndio mambo haribu watu haraka haraka, haraka ya kuolewa. Ana haraka olewa, ana haraka. Hujui hata kutandika kitanda hujui. Nataka kuolewa. Nataka kuolewa. Kukunja neti hujui. Kufua nguo hujui. Nataka kuolewa. Kupika supu hujui. Kupika chapati laini. Changamoto yako hiyo kubwa. Ila bado unataka uolewe tu huko huko, utajifunzia huko. Kwenye ndoa ni kujifunza, kuna baadhi ya vitu unaingia unavijua. Sema bwana pastor, hamna shida bwana, elimu haina mwisho bwana. Elimu haina mwisho pastor, niolewe tu pastor, elimu haina mwisho. Nitajifunza huko huko kutandika kitanda, kuosha vyombo, nitajifunza huko huko pastor, niolewe tu, elimu haina mwisho. Sikiliza, kuna baadhi ya mambo unajua kwanza ndio unaolewa. Ujui. Unakuta binti ameolewa ni kama kuna vivulana viwili nyumbani. There are two boys in the house. There are two boys in the house. Hakajui kupika. Ukaambia naomba chai, kana wazi hivi chai unaanza majani au sukari? Changamoto. Kana waza hivi chai. Hivi chai. Hivi mama alikuwa hivi mama kati anapika chai nilikuwa naangalia TV, Mungu wangu we.
Mungu wangu amenikuta. Mama, samahani, una nafasi? Naomba nikuulize. Anapiga simu Ausigero. Majuma. Hebu nikumbushe. Eti chai unaanza maji au majani? Hujui kupika wali wa nazi. Yeye anahisi ile nazi wake inachemshwa mle mle ndani. Inapasuliwa. Inapasuliwa, inasagwa, umenielewa? Inasagwa. Utakuta anapika nazi, sema si ulisema wali wa nazi, ametia nazi ndani mle. Ila ana haraka kuolewa. Daudi anatengenezwa mpaka wakati anaenda kuishi kwa Wafilisti, anajifanya kichaa. Ila mfalme ana upako wa kifalme, ana upako ila bado anasubiri mpaka anafikia miaka 33 ndio anakuwa mfalme wa Yuda. Miaka, na kabla ya hapo anakuwa ni kiongozi wa watu wenye madeni. Kati ya watu wagumu, anasema akawa kiongozi watu wana madeni na walioumizwa mioyo wenye uchungu moyoni. Siku moja kidogo muue. Kuongoza watu wana madeni, wanahisi wewe ndio sababu ya madeni yao. Kuna ujumbe ukuhubiri ukafanya wakakopa hela. Wana hasira na wewe. Mchungaji wa watu wenye madeni, wenye huzuni moyoni, wenye uchungu. Siku moja pale Siklagi amewaongoza kwenda kupigana vita, wakaacha kambi na wanawake na watoto, wakaja Waamaleki, choma kambi, chukua wanawake na watoto. Maandiko yanasema watu wakalia mpaka wakaishiwa nguvu, wakaanza kusema apigwe mawe Daudi. Bado hajawa mfalme bado, ila ana mafuta. Miaka 18 imepita, ndugu yangu, kusubiri kitu una upako nacho kwa miaka 18. Kwa nini Mungu anamtengenezea tabia? Ndio maana Daudi hakushindwa baada ya kuwa mfalme, very stable. Anasikiliza. Daudi anakosea, anaonywa na watu wa kawaida, manabii wanamuonya, anaonywa na wachungaji. Kuna mtu tangu apate biashara inamuingizia milioni kwa mwezi, humuonyi. Anaonywa na maaskofu. So wewe sio askofu, anaonywa na maaskofu. Wewe ni shepherd on training. Ingawa ni potential yeye, lakini level yake yeye ni maaskofu. Na sio wa kanisa hili, maaskofu wakuu. Yeye ni maaskofu wakuu tu, sio askofu wa jimbo. Yeye anaonywa kina Gamanywa, kina Mwingira, kina Kakobe. Baadaye Daudi anasema hivi, nikusomea hiyo sehemu. Tabia kwa kipaumbele. Kwa kuna wakati unaumia moyo, kumbe unawaza vitu, Mungu anawaza tabia. Haleluya. Daudi anaongea maneno haya. Sikia anavyosema Daudi. Kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 71 na 72. Zaburi 119 71 na 72. Anasema hivi: ilikuwa vema kwangu kuwa naliteswa, nipate kujifunza amri zako. Sheria ya kinywa chako ni njema kwangu kuliko maelfu ya dhahabu na fedha. Yaani ile ameteswa, ameteswa mpaka amejifunza kuishi kwenye sheria ya Mungu. Anapewa nafasi ya kulipiza kisasi, ila sheria ya Mungu haimruhusu. Sheria ya Mungu haimruhusu kuwagusa masihi wa Bwana. Anaacha. Anasema ilikuwa vema naliteswa. Kwa tofauti unayoiona kati ya Daudi na Sauli, mmoja kapakwa mafuta, hakuwa na muda wa kusubiri. Mmoja ana mafuta, imepita miaka 18 ndio anakuwa mfalme wa Yuda, na akawa mfalme wa, kumbuka ana mafuta ya kuwa mfalme wa Israeli yote, ila kwa miaka 6.5 ni mfalme tu wa Yuda basi. Yuda tu.
Yuda tu. Haraka za watu kupata vitu ndizo huwa zinawaharibu. Haraka za watu kupata nafasi awe maarufu. Waangalie vijana wengi maarufu waga wadumu, hawadumu. Waangalie waimbaji maarufu waga hawadumu, sababu hana tabia. Kipawa kwa desturi iko hivi, huhitaji kufanya jambo lolote kuwa na kipawa, ni zawadi. Na kipawa hakihitaji muda. Mtu mwenye kipawa cha kuimba akija kwa Yesu leo, kesho anaimba. Anaimba, si ni kipawa? Ni kipawa tu. Na ataimba vizuri sana sababu ni kipawa, ila bado hana tabia. Sasa tabia huchukua muda kutengenezwa, na ni tabia ndio ambayo waga inabeba kipawa. Ni tabia. Kipawa chochote hata kama ni kizuri, kama huna tabia njema, huendi mbali, huendi mbali, huendi mbali, huendi mbali. Usiende mbali, waangalie tu watu ambao wamekuwa maarufu, waimbaji, waangalie. Na siongelee waimbaji wa muziki wa kidunia, no, gospel. Waangalie waimbaji wa gospel walivumaga sana, tabia zero, kiburi, majivuno, kujisikia, hakai chini ya mtu. Yaani yeye hana baba, hana kanisa, yeye ni star. Yeye hahudumiwi, anahudumia. Yeye ni minister. Anakuja hapa anawaimbia, anaondoka. Anakuja hapa anawaimbia, mnampa hela yake, anaondoka. Anakwenda tena kuimba sehemu nyingine, anaondoka. Jioni yuko kule beach. Ametulia kule beach. Maarufu anasifiwa, hadumu. Hadumu sababu tabia, ndugu zangu, tabia ya mtu ndiyo hatima ya mtu. Sio kipawa cha mtu, tabia ya mtu. Your character determines your destiny. Your character. Ni tabia yako ndio itaamua hiyo ndio utakaa au utaachika. Ni tabia, sio urembo. Mabinti, sio urembo. Nani anamfahamu binti mrembo aliyeachika? Wengi sana. Sio urembo, ni tabia. Sio urembo. Sasa watu ukazania mambo ambayo wala sio ya maana. Anakazania wigi, anakazania awe soft, anatumia mafuta fulani, anatumia sabuni fulani ya tumaini ili awe soft, ila tabia yake haina tumaini. Tabia haina tumaini. Sio mvumilivu. Kuna tabia za kimungu ambazo zimefanya Mungu awe very stable. Mmojawapo ni uvumilivu. Uvumilivu. Mungu ni mvumilivu sana. Hana haraka na watu. Tabia kuvumilia inamfanya mtu anakuwa very stable, hugombani na watu bila sababu. Unaweza kuvumilia watu. Sasa utakuwaje mchungaji kiongozi kama kila mtu akikosea tu unamwadhibu, tupa nje? Baada ya muda utagundua umebaki peke yako tu. Ndio maana Mungu watu wanaweza wakakosea, yupo anawacheki tu. Anawacheki tu. Anavumilia tu. Anawacheki tu. Utakuwaje babu mwenye nyumba, baba, kama wewe sio mvumilivu? Eti mke akinuna, yeye pia ananuna, ana roho ya malipizi. Yeye pia amekasirika, anaenda kwao, hawezi kuvumilia. Utakaaje na watoto kama huwezi kuvumilia? Kuna tabia ya kuvumilia, na ni Mungu anakupitisha kwenye mambo magumu ili akutengenezee tabia ya kuvumilia. Uwe mvumilivu. Uwe mvumilivu. Kwa kuna wakati Mungu anaamua kabisa kwa makusudi kabisa, anaamua akucheleweshe. Anakuchelewesha kabisa kwenda kwenye ndoa, kwenda kwenye nafasi yako, ili akutengenezee tabia. Tabia. Ili ukipata hela usidhani wasio na hela hawana bidii. Usidhani wasio na hela hawapendi kujishughulisha. Yeah. Mungu anakuacha unajishughulisha, upate hela, unapambana. Unakuwa positive thinking. Think big. You think big, no money.
Think big. Una think big. Una mipango ya hela. Mipango ya hela ni mipango, sio hela. Kuna tofauti kati ya mipango ya hela na hela. Huwezi kwenda dukani kununua unga wa ngano kwa mpango wa hela. Kwa ni Mungu. Sasa shida ya kizazi hiki, watu hawataki kusubiri. Wana haraka. Wana haraka sana. Kwa Mungu na kingine, Mungu yuko tayari upitie magumu, tabu, dhiki ili akujengee tabia ya unyenyekevu. Unyenyekevu. Wakati wewe unapambana utoke kwenye hii dhiki, Mungu anaona hii dhiki inakufaa. Kipaumbele cha Mungu, nasema tena, sio kupatia vitu, ni kukujengea tabia. Anataka akujengee tabia. Kuna tabia unahitaji kuwa mfanyabiashara maarufu ambaye Mungu anataka uwe. Kwa anakusubirisha unachelewa, au anakuletea mambo misukosuko, ni yeye mwenyewe ameiruhusu, miiba, taabu, dhiki. Anasema Paulo, nitasoma kitabu cha Wakorintho wa pili. Anasema Paulo, ili nisijisifu, Mungu ameniwekea mwiba. Nisome hapo afu nimalizie hapo. Kuna miiba mtu unayo, kuna tabu mtu unayo, kuna dhiki unayo, kwa sababu imetumwa ikuondolee kiburi. Maana Mungu huwapinga wenye kiburi. Na kati jambo la hatari ni Mungu akupinga wewe. Nisome kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari wa 7 hadi wa 9. Huyu ni Paulo, mtu aliyekuwa amejaa maono, mafunuo ya ajabu, mtu ambaye alifanya kazi kupita mitume wengine wote. Paulo, mtu ambaye aliwahi kwenda mbinguni. Anasema akasikia mambo ambayo haijuzu mtu kuyasikia. Mtu ambaye alifanya kazi kubwa sana ya utume. Sikia anachosema hapa. Nitasoma Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari wa 7 hadi wa 9. Nataka uone Paulo anachoongea hapa. Na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi, kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani, ili anipige, nisije nikajivuna kupita kiasi. Kwa ajili ya kitu hicho. Kitu gani? Huo mwiba wa kwenye mwili, huyo mjumbe wa shetani. Kwa ajili ya kitu hicho. Sasa kitu gani? Kitu gani? Kitu gani? Mwiba kwenye mwili ambaye ni mjumbe wa shetani anampiga. Kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke. Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi tajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uwezo wa Kristo ukae juu yangu. Jambo la ajabu hili, mtu wa Mungu wa aina ya Paulo aliyekuwa anafundisha masomo ya unyenyekevu, eti naye pia alihitaji kitu fulani hivi ili yeye mwenyewe pia awe mnyenyekevu. Anasema nimepewa mwiba, mjumbe wa shetani ananipiga. Akaomba mara tatu, anaking'oa, anakifyeka. Mara ya kwanza kipo tu, akatangaza mfungo mara ya pili, kwa jina la Yesu na kung'oa, ewe mjumbe wa shetani, ewe mwiba, ng'oka, nimewekwa juu ya falme, nimewekwa ili kung'oa, ng'oka kila pando, ng'oka. Bado upo. Akapiga tena mara ya tatu, Akafunga tena masaa 72 mara ya tatu sasa. Katika jina la Yesu, ewe mwiba. Mungu akaona huyu jamaa ataomba mpaka atakufa. Hiki hakitoki, kina kazi, ni mpaka kazi iishe. Yaani iko hivi, nisikilize, iko hivi. Matatizo, dhiki, tabu inayomfanya mtu wa Mungu awe mnyenyekevu ni ya thamani kuliko mafanikio ambayo itafanya awe na kiburi. Yes. Dhiki, yani kwa mtazamo wa Mungu, dhiki, tabu inayomfanya mtu wa Mungu awe mnyenyekevu ni ya thamani kuliko mafanikio ambayo yatafanya mtu ajiinue. Maana ukiwa tuna kiburi, Mungu anakupinga. Mungu hawapingi wenye dhiki. Mungu anawapinga wenye kiburi. Mungu hawapingi wasio na hela. Kwa ni heri Mungu akunyime hela asikupinge kuliko akupe hela alafu akupinge. Yes. Kiburi. Anasema nimepewa mjumbe wa shetani anipige. Kwa nini anakupiga? Ili nisijivune. Kuna mtu umepigwa, unaishi maisha umepigwa, mfuko umepigwa, huruhusiwi kuwa na hela nyingi wewe. Wewe unaruhusiwa hela ya chakula tu. Yeah. Chakula tu. Tena milo miwili tu, sio milo miwili, mmoja wa jioni tu. Yaani wewe mpaka ule ni kwa jina, ni mpaka upige kitabu cha maombi ya kushindana sura nzima ya 3 na uimalize. Kwa jina la Yesu, mkuu wa anga na kuvunja na kuharibu. Yaani kuna mtu akaanza kuomba, unadhani anaomba ishu kubwa, sababu anapanga vita. Kwa jina la Yesu navaa silaha zote, natakasa anga, natakasa nchi katika jina la Yesu. Navaa mkanda wa kweli kiunoni, navaa dirii ya haki, navaa ngao miguu tayari wa injili, navaa chepeo ya wokovu, navaa ngao ya imani, nakuja jina la Yesu. Athani nakufunga nyoka wa kuzongazonga, nakufunga mkuu wa anga, nakufunga. Unahisi ni bonge la ishu, subiri akitamka prayer point. Jina la Yesu, achia nile nyama. Ndugu yangu, chawali, chawali, nimechoka. Mwana wa mfalme, nimechoka kula kiporo cha ugali, nimechoka. Nasema nimechoka. Tapika nyama, tapika, tapika. Kula nyama mpaka ashindane, mpaka apambane, mpaka amfunge Lewiathani, nyoka wa kuzongazonga. Amepewa mwiba huo. Mungu anaijua mioyo ya watu. Mungu anakujua sana, kama huyu ukimpa hela huyu wa aina hii, wa aina hii, nitampiga ataishia kuzimu huyu. Huyu nimpe gari huyu. Jina la Yesu, Bwana fungua mlango nipate gari, naseteka, nateseka Bwana, nachelewa kanisani. Huyu ni heri uchelewe kanisani. Huyu nimpa ST nyeusi, huyu moyo huu hapana. Kwa Mungu anaona ni heri upate mateso, ni heri upate dhiki, ikutengenezee kwanza tabia ya unyenyekevu, ili vitu vikija usiwe na kiburi. Yes. Kwa hiyo nimalizie kwa kusema hivi, kipaumbele cha Mungu ni kujengea wewe tabia, sio kukupa vitu. Vitu vitakuharibu kama huna tabia inayoendana na hivyo vitu. Kila mafanikio ya aina fulani huhitaji tabia za aina fulani. Yes, tabia za aina fulani. Na kuna watu wengi sana walikuwa wazuri tu mpaka alipoolewa. Mpaka alipoolewa tu. Ni mpaka alipojenga nyumba. Ni mpaka alipata kazi ya mshahara mzuri. Anaharibika, anaharibika. Hasikilizi tena, hatii tena, amekuwa mkorofi, amekuwa mjeuri, maana ana gari. Na Mungu anafahamu mioyo ya watu. Sema huu moyo huu peleka mwiba haraka. Yeah. Kuna mtu sasa Shida inakuwa hivi, wewe unapambana kung'oa mwiba kwa jina la Yesu, mwiba ng'oka, mwiba ng'oka. Mungu anasema mwiba kaa, mwiba kaa, mwiba kaa, ila tu neema yangu ya kutosha. Kuna mtu akishatengeneza tabia fulani anaolewa. Maana Mungu hataki uwe mateso kwa mtu. Kuna binti ukimwaisha, mateso ambayo utapata utamfukuza. Kumbe ni binti anakufaa kabisa, ila tu hakupita njia ya kutengenezwa. Ndio maana Mungu anawaambia Israeli, utaikumbuka miaka hii 40 ambayo Bwana alikuongoza kwenye jangwa, akakuacha uone njaa. Mungu anaweza kumwacha mtu wake aone njaa, apate dhiki, apate matatizo, ili amtengenezee tabia. Anasema ili ujue, anasema ili akutweze, to humble you. Kwa Mungu anaweza kumruhusu mtu apitie magumu, na yuko tayari kutumia hata shetani akuchape. Kwa nini? Tabia. Tabia. Ili uwe na tabia ambayo haitafanya Mungu akupinge. Ndugu yangu, kati ya mambo Mungu akapendi ni kiburi. Anasema mtu mwenye kiburi ni sawa na moshi puani mwa Mungu. Mtu mwenye kiburi ni chukizo kwa Mungu. Sasa Mungu huwapa neema unyenyekevu. Mungu huwapinga wajikuzao. Ukianza kujikuza, Mungu anakupinga. Na ukitaka umjue mtu mwenye kiburi, usiangalie anavyotembea. No. Unaweza kuwa anatembea, usiangalie anavyoongea. Bwana sifiwe pastor. Utukufu pastor. Jeshi majeshi. Tunawaombea sana. Tunawapenda sana. Pastor, Bwana akutie nguvu sana. Usikilize hicho. Angalia. Huwezi kuupima utii na unyenyekevu bila mamlaka, huwezi. Ni namna mtu anavyohusiana na mamlaka. Ukitaka kumjua mwanamke mwenye unyenyekevu, usimwangalie kanisani kwa mchungaji. Kwa mchungaji ni mnyenyekevu tu, mbona? Utukufu pastor. Pastor, kweli unatubariki sana. Ule ujumbe walinda moyo wako. Pastor, Mungu akulinde sana. Oh. Nenda kwa mume wake sasa. Nenda kwa mume wake ukuta anavyojibu. Sasa unyenyekevu unapimwa kwa mamlaka. Mamlaka ya karibu kwako sio mchungaji. Kama umeolewa, mamlaka ya karibu ni mume wako. Hiyo ndio mamlaka ya karibu. Tukicheki video zako, video. Tukitumia Malaika Gabrieli, tuletee video za huyu mwanamke akiwa na mume wake, tuletee video. Tuone anavyojibu. Nitakupasua. Nitakupasua. Usinizoe kabisa. Tena ishi hapo. Umenielewa? Allah. Akija huku, jamani, jamani tusimame. Tumwimbie Bwana. Bwana yuko hapa. Bwana yuko hapa. Haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Nawapenda sana. Wewe wakupasua mume unatupenda wewe, wakupasua mume. Wakupasua mume wewe. Wakupasua mume. Wakupasua mume. Akija hapa, oh pastor. Niko makini sana na mtu ambaye haheshimu mamlaka. Sababu akianza kwa mumewe baadaye tu atapanda tena. Anaongeza hozi yake. Anaongeza hozi yake. Anapanua huduma. Baadaye atakufikia tu, atakufikia tu mchungaji, atakufikia tu. Kijana, usioe binti anagombana na wachungaji, tupa mbali, usioe. Hafai hata kunyongeza, hafai hata kuwa maid wa harusi yako, tupa kule. Namna rahisi kumwangalia binti mnyenyekevu, angalia anavyo behave kwa viongozi wake wa kanisani. Ndio maana ni vizuri uwe na ministry ili umwangalie anasemaje. MP, nisikilize vizuri. Hapo sio sawa, mimi siendi. Kwa mujibu wa kanuni ya kuambatana, kipengele cha pili, ukurasa wa 22 inasema hivi. Niseme? Unajua huyu.
Huyu mjuaji huyu aliye na ujasiri kubishana na MP kwenye ministry, wako na watu wengine, tukiwa wawili chumbani, huyu atanipasua huyu. Watakuta maiti tu huyu. Mtu anaibishana kwa sababu unapataje ujasiri kugombana na MP wako na AP wako na RP? Okay, basi tuseme RP ni muovu. Sina mamlaka. Kwani Sauli alikuwa mwema? Alikuwa mwema eh? Sauli ni mkorofi, lakini mtu mnyenyekevu utamuona tu hata akiwa chini ya kiongozi mkorofi, anaheshimu mamlaka. Yes. Anaheshimu mamlaka. Utafanya kosa la hatari kwa binti aheshimu mamlaka, kwa sababu ndani ya kila mwanaume, nisikieni, kila mwanaume ametengenezwa awe mtawala wa nyumba yake. Kila mwanaume. Nasema tena, vijana wa kiume sasa amkeni sasa, hii ni ya kwenu, niko ndani ya inbox yenu. Mnanisikiliza eh? Mabinti pumzikeni tu, naongea na wanaume sasa. Ndani ya kila mwanaume, ndani ya kila mtu wa jinsia ya kiume, ndani yake amewekewa kutawala, kutawala mke wake, kuwa mtawala. Na kati ya mambo watawala wapendagi ni madharau. Mtawala hata akiwa mwovu hapendi umdharau. Mtawala hata akiwa dikteta anataka mtii, mheshimu. Utakuwa umetengeneza vita ya kudumu kwa binti ambaye ni sio mtii, kwa sababu asipokutii utapigana. Mwanaume wa kawaida, mwanaume aliye kamili anapigana na mtu yeyote ambaye yuko chini yake anapojaribu kuwa juu yake. Yes, yes. Anapigana. Labda uolewe na zoba asiyejua mamlaka. Omba sana Mungu akupatie mme zoba. Yeah. Ambaye unamgombeza, jamani biaisha basi. Yeshe nini? Yeshe nini? Nisamee wife, nisamee wife. Nisamee nini? Alafu wewe nimeshakuonya. Sema jamani basi jamani, sirudi tena. Sipendi tabia hiyo, sipendi kabisa. Tena kuonya leo onyo la mwisho. Samani wife, samani wife. Yaishe basi. Umeolewa na zoba. Zoba. Kila mwanaume ni mtawala wa familia yake. Kila mwanaume. Mungu alipoadhibu watu pale Edeni aligawa mafungu. Fungu la mwanamke, zaa kwa uchungu. Na akamwongezea, mme wako atakutawala. Unapoolewa lazima haya mambo mawili uweze kuyabadilisha. Kwa sababu ukitaka ustawaliwe, anza kwanza kuzaa bila uchungu. Sababu hiyo ni package moja. Alafu mwanaume akaambiwa utakula kwa jasho. Mwanamke hajaambiwa ale kwa jasho. Kama anatoka jasho ni kiele chake mwenyewe. Kataka mwenyewe. Yeah. Mwanamke uli kwa jasho, jiandae kuzaa kwa uchungu. Ila kuna mwanamke pia ana stress za ada ya watoto, stress no, sio sawa. Ukuumbwa uwe na mastress. Ni mwanaume ndio ametengenezewa uwezo wa kubeba mastress. Ni mwanaume, sio wewe. Utaota chunusi bure. Unakuta mwanamke mpaka anaota ndevu. Stress. Stress, anapambana maisha, anapambana. No, mwachie, kuna aliyeadhibiwa hivyo, mwachie mume wako alete mkate, alete hela nyumbani. Mwanaume ni kazi ya mwanaume kula kwa jasho. Sasa mwanamke pia ale kwa jasho. Alafu tena ale tena kwa uchungu tena. Mbona mnakuwa waonevu nyewe wanaume nyie? Nyewe wanaume nyie, mbona mnaonea wake zenu nyie? Unapooa mke, pambana ale bila jasho. Yes, pambana, pambana hasa. Hey, wanaume wananicheki, mimi pia nawacheki. Na mnitishi, nawacheki hivyo hivyo, nawacheki. Mgaya pambana Hilda asile kwa jasho. Pambana mzee wangu, pambana. Mama Mgaya, baada ya hapo unipatie soda, nimekutetea sana, unipatie soda baada ya hapo. Pambana mwanaume, pambana.
Chakalika ulete hela nyumbani, mama ale bila jasho. Yeye anajiandaa kuzaa kwa uchungu na anatawaliwa. Wewe inabidi umtawale. Sasa mbona adhabu unazitwist? Yaani atawaliwe. Tena azae kwa uchungu. Tena ale kwa jasho. Ay! No, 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 no. No. Ndio maana kabla ya kuoa lazima una uhakika, una uwezo wa kumlisha mke wako. Sio kusaidiana. No, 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 no. Tengeneza mfumo wa kula. Mfumo wa nini? Tengeneza mfumo wa kula. Kwamba kwangu hapa mfumo wa kula huu hapa. Mimi saizi na uwezo utakula magimbi. Mfumo wangu wa kula ni magimbi, matembele na ugali kwa saizi, usiku wali maharage. Karibu tuungane hapa. Huu ndio mfumo wangu, huu ndio mfumo ambao nishatengeneza. Huu ndio mfumo wangu imara kwa saizi. Yeye pia anaingia mle sasa. Anaingia kwenye mfumo wako mle. Ili ale bila jasho. Ya, ale bila jasho. Mwanamke hakuumbwa kuwa na ma-stress. No, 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 no. Sivyo alivyotengenezwa. Ma-stress ni sisi wanaume. Unakuwa na ma-stress kwa sababu una uwezo wa kuyabeba yote ma-stress yale. Sio mwanamke. Mwanamke ni soft. Anakula sio kwa jasho, anakula kivulini. Yes. Mwanaume unapambana. Yeye pia anajiandaa kwenda kuzaa kwa uchungu. Binti zangu, pokea mme ambaye atakulisha kwa jina la Yesu. Ay, hamsemi amina? Au mmejiandaa jasho? Haleluya. Haleluya. Mungu huwapinga wenye kiburi. Na namna ya kumjua mwenye kiburi, angalia anavyo relate na watu wenye mamlaka. Ukitaka kuchumia binti, muangalie sana, muangalie sana. Kanisani ni mbishi kwa wachungaji, ujiandae kubishiwa na utapenda. Utapenda. Atakupiga masomo nyumbani kwako. Utasema naomba chumvi, anaanza somo la chakula. Nakwambia sikiliza, haya machumvi haya, kuna kisukari, utaharibu figo, kwani chumvi hapa haitoshi? Nimesema tu naomba chumvi. Yeye amezoea debate. Education is better than money. Anaanza kutiririka. Amezoea debate. Utasema tu naomba maji ninywe. Hivyo pia maji kila wakati, maji maji maji. Wewe naye sababu ni mbishi. Ni mbishi. Na ndoa inakuwa ngumu sana unapoanza kila wakati ni ligi tu. Unaiishi Ufunuo 12:7. Palikuwa na vita. Palikuwa na vita kwa Mwangurungwa. Mwangurungwa akapigana na mke wake. Mke wake naye akapigana naye. Kwa hiyo jambo la pili ambalo linalinda moyo wako ni kuwa na vipaumbele kama vya Mungu. Kuna wakati unaona una dhiki, kumbe ni Mungu anafurahia hiyo dhiki, inakutengenezea tabia ambayo Mungu anataka uwe nayo ili baadaye akupe kitu kikubwa chenye utukufu. Naona kuna mtu Mungu anataka kumuinua mahali, akupatie fedha, ila uwe na fedha na bado uwe kanisani. Ni jambo la ajabu. Huwezi kumkuta kijana wa Kiislamu eti aliposoma sana akaacha msikiti. Wapo? Wapo. Huwezi kumkuta kijana wa Kiislamu eti alipopata hela nyingi sana akaanza kwenda Dubai akaacha msikiti. Wapo? Kanisani wamejaa hivi. Hivi. Ina akianza kitu kidogo tu, ina akianza kwenda China tu kununua viatu vya mtumba, tayari. Tayari. Tayari, yani kanisa na yeye basi. Alikuwa anabidii kanisani wakati ana hela. Yaani ni kana kwamba kanisa ni kitu cha kumfanya apate hela. Akizipata kinakosa maana. Waangalie Waislamu taratibu za ibada waga zinafuatwa. Ana hela, ana hela, anazifuata. Muda wa ibada anaenda. Sisi hapa eti mtu akianza kuwa na hela, yani kana kwamba ibadani waga wanakuja wasio na hela. Ili wakizipata waache. Anakuwa busy sasa, anakuwa busy na biashara zake, busy, Muda wa ibada ndio muda wa, yani hawezi kuwa na saa 1:30 Jumatatu, hawezi. No, hawezi. Ila wakati ana kazi, anapatikana. Ila wenzetu hawako hivyo. Wenzetu hawako hivyo. Yaani wenzetu tayari zile tabia za kuendana na mambo ya Mungu wao zimeshajengwa. Yaani umejengewa tabia muda mrefu za kuendana na desturi za Mungu wao, kiasi kwamba hakuna jambo watalipata liwafanye waache desturi hizo. Hakuna. Awe na dhiki vipi, msikitini anaenda. Awe na dhiki vipi, msikitini anaenda. Awe na hela vipi, msikitini utawakuta wasio na hela na wenye hela hawana makundi. Hawana makundi. Msikitini wasomi kwa wasiosoma wote ni pamoja, wako kwenye kanzu zao, wamekaa pale kashata na kawa, wote. Wote. Hawana shida. Habagui watu. Msikitini hakuna ubaguzi. Mwenye hela asiye, yani mwenye hela anaongea na asiye na hela. Wanacheka pamoja, wanafurahi, wanataniana, wanafahamiana. Mwenye hela na asiye na hela. Msomi kwa asiye msomi wanafurahiana pamoja, wanaongea kwa lugha ambazo wote wanaelewa. Nenda msikitini Ijumaa ukute magari pale. Magari mazito. Wenye magari hutajua nani, ukiona hutajua. Yaani ukiwa unaongea pale hutajua mpaka baada ya maongezi anaenda kwenye gari lake kubwa. Sema, huyu jamaa ndo alikuwa anaongea jamaa yule. Ndio huyu. Hawana makanisani. Makanisani. Mtu apake hapo V8. Kwanza umsemeshi. Hana la kuongea na wewe. Sio level yako. Tabia ana starlet 12 hand, yani yeye ni mtu wa 12 kuimiliki. Yaani imetoka Japani ikatua Dubai. Ikaja Magomeni. Jamaa wa Sinza akaimiliki. Ikaenda Vingunguti, Mwananyamala, Mbezi, Msakuzi, Kimara Baruti, Buza. Yes, sasa Buguruni sasa. Yaani sababu wana tabia fulani hivi ambazo zimeshajengwa. Sisi hakuna tabia za kimungu, hazipo. Kujiona bora, kujisikia, jambo dogo tu, dogo tu, dogo sana. Dogo tu, ni jambo dogo hasa. Tayari ni mtu wa juu sana, anaketi mahali pa juu palipoinuka. Shika sadaka yako tumtolee Bwana. Kipaumbele. Kwa hiyo ukiweza kufahamu mambo haya, unakuwa tayari kupitia dhiki ambayo inakutengenezea mambo makubwa. Anasema Paulo, dhiki yetu nyepesi ya kitambo, ni dhiki nyepesi ya kitambo inakutengenezea utukufu. Ni dhiki nyepesi. Shika sadaka yako tumtolee Bwana. Shika sadaka yako nzuri ya moyo wa kupenda. Sadaka ya moyo wa kumpenda Bwana. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu sadaka hii njema ambayo mtu anaitoa kwa moyo wa kupenda. Ninaomba mtu huyu umbariki yeye na sadaka yake. Bariki kazi ya mikono yake katika jina la Yesu Kristo. Ile kazi anayoifanya mtu huyu iliyompatia fedha hii, Bwana naomba uibariki katika jina la Yesu Kristo, ili apate fedha zaidi na atoe zaidi. Kwa jina la Yesu, amen.
Oh, Bwana, wewe uzidi, mimi ni Wewe uinuliwe, tena mimi nipungue. Bwana, wewe uzidi, kwani mimi nipungue. Bwana, wewe uzidi, Bwana, mimi nipungue. Bwana, wewe uzidi.
Amen. Basi kwa kusimama hivyo tumefikia mwisho ibada yetu. Kitabu cha matukio ya kichawi kinapatikana kwenye kontena la vitabu. Kwa matukio wapata watu ni kana kwamba ni ya kawaida, lakini ni matukio ambayo nyuma kuna nguvu za giza. Kwa hiyo kuna kitabu hapa kinaelezea namna ya kuyashinda matukio hayo. Serikali ya mashetani na watendakazi, kuna zile register book za ministry kuweka majina ya washirika wako. Kila mtendakazi inabidi awe nayo hii, kuanzia SNP mpaka potential pale. Ziko pale kwenye container la vitabu. Na kitabu cha Ufalme wa Mungu, Ufalme wa Mungu. Na kuna ile flash ya maombi inapatikana kwenye container, imejaa maombi ya kunena kwa lugha ya masaa 24, na kitabu cha Ushindi kwa Damu ya Yesu na stika ya baraka ya Bwana kutajirisha. Basi tumefikia mwisho wa ibada yetu. Nataka nikuombee, nikuruhusu uende nyumbani. Lakini siku ya kesho kuna ibada ya vijana, na kila siku hapa asubuhi kama una shida ya kumwona mchungaji, unataka maombi, ushauri, karibu sana. Wewe au mtu mwingine ambaye unamfahamu unaweza pia ukamleta. Ni saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni, siku ambayo sio ya ibada, au saa 3 asubuhi mpaka saa 10:30 siku za ibada. Kwa njoo hapa, tutakuwepo kusikiliza. Amen. Haleluya. Na pia kuna mkesha kila siku mahali hapa. Kwa hiyo karibu kwenye mkesha kama unataka. Kila siku kuna mkesha mahali hapa, na kuna zamu mbalimbali za mkesha. Baba, katika jina la Yesu, naomba neema yako juu ya watu wako. Wakati Paulo anamwiba na mjumbe aliyeruhusiwa ampige, aliomba ukasema, neema yangu ya kutosha. Ndipo akasema, nilipo dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Maana nguvu za Mungu hutimilika kwenye udhaifu wangu. Namwambia mtu mwenye dhiki nyepesi ya kitambo inayomtengenezea utukufu wa nafasi uliomwandalia. Namwombea neema iliyozidi ya kustahimili mabaya. Imeandikwa, vumilia mabaya, vumilia mabaya. Nami naomba kwa ajili ya mtu huyu, yale mabaya ambayo Mungu umeyaruhusu mwenyewe ili amjengee tabia ya kiungu, umpe neema ya kuyastahimili katika jina la Yesu. Na ile dhiki, tabu ambayo anayo, ambayo sio mapenzi yako, na iondoa kwa jina la Yesu. Tabu ya ndoa, tabu ya mahusiano, tabu ya afya, kwa jina la Yesu. Namponya mtu aliyeumizwa, namponya mtu mwenye dhiki na taabu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana wa faraja yote, naomba kwa ajili ya mtu huyu anayepitia magumu, anayepitia dhiki yenye lengo la kumtengeneza ili awe chombo imara kwa ajili ya saa ya wakati wa mwisho. Naomba neema yako iwe juu yake, neema yako imsaidie.
Neema yako imtoshe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana, wabariki watu wako, kazi za mikono yao zibarikiwe na kufanikiwa, wastawi na kuwa kama miti iliyopandwa kando ya mto wa maji mengi, inayozaa matunda hata wakati wa hali, na kila wayafanyayo yafanikiwe. Naomba ufanikiwe kwenye kazi, ufanikiwe kwenye biashara, ufanikiwe kwenye ndoa, ufanikiwe familia ifanikiwe, mahusiano yafanikiwe, huduma yako ifanikiwe. Yote unayoyafanya Bwana ayafanikishe katika jina la Yesu. Adui zako wote watendao mabaya, wenye nia mbaya, ninaagiza wajikwae. Watenda mabaya waliokaribia wewe, ili kula nyama yako, ili kula afya, ili kula huduma, ili kula familia, ili kula biashara, ili kula mahusiano, ninaagiza wajikwae na waanguke. Wao wameinama na kuanguka, bali wewe umeinuka na kusimama. Bwana akuangazie nuru ya uso wake na akupe amani kwa jina la Yesu, amen. Basi tuonane kesho vijana, na Ijumaa saa 11 jioni.